Jambo na karibu Teachkrest International, ni nahodha wako Bi Kerubo. Leo tunataka tuufanye uchambuzi wa Mshale wa Matumaini. Hii ni novela ya gredi ya 7, imeandikwa na Profesa John Habwe na ni kitabu ambacho kimeidhinishwa na taasisi ya mitaala nchini Kenya, na hili ni toleo la 22. Kwa tunaona ni novela ambayo ni mpya kabisa. Kwa sasa nina rekodi ni mwaka 2024, na unaona ni miaka miwili tangu kilipochapishwa ama kutolewa. Tukiangalia kitabu chenyewe, wachapishaji ni Access Publishers, naam, ambao wako Kenya. Alafu kuna hiyo ni chapa ya kwanza ilitolewa, hivyo bado hakijaweza kufanyiwa marekebisho yoyote. Kitabu chenyewe kina sura 10 na kisha kuna faharasa ama glossary ambapo kuna maneno ambayo tunaweza sema ni msamiati ambayo imetumika. Tukiangalia jalada la Mshale wa Matumaini, tunaona kwamba novela hii ina rangi, kwanza kuna nyekundu, alafu kuna nyingine inakaa rangi ya damu ya mzee, maroon. Alafu kuna mahali kumeandikwa departure, yani kutoka. Kisha kuna kijana ambaye amebeba begi na pia kuna kitabu ambacho amebeba mkononi ambacho ukikiangalia kimechorwa mshale, arrow. Alafu kuna ndege hapo nyuma. Kisha kuna dirisha. Ukiangalia kando kuna milima kule kwenye background. Kuna majumba, tunaona kuna kilami ambapo zile ndege hutua, na ndege zenyewe ni mbili. Moja iko karibu na yule kijana, nyingine iko mbali. Alafu tunaona pia yule kijana anaweka mkono wa buriani, labda anawaambia wenzake kwa heri. Alafu kule nyuma pia tunaona kuna mawingu ya samawati na mengine meupe. Alafu kuna rangi ya kijivu chini yake. Alafu kisha kuna kijani. Nataka uweze kuniambia rangi hizo zinamaanisha nini. Kwa mfano hii nyekundu inamaanisha ile damu ambayo ilimwagika. Alafu kitabu ambacho kimebebwa ni ule Mshale wa Matumaini, kitabu ambacho Zingo alikuwa akikisoma. Kutoka ni wakati anaelekea Uswizi akiwa na aende kusomea kuwa mwanasheria ambaye angetetea haki za watoto, za binadamu. Kijumla unapochambua jalada unaangalia anwani ambayo tumepata ni Mshale wa Matumaini. Unaangalia rangi zinazodhihirika kwenye jalada. Tuliona pale kulikuwa na nyekundu, kulikuwa na samawati, nyeupe kumaanisha amani. Kuna damu ya mzee inamaanisha nini? Alafu kuna kijivu, kisha kuna kijani kuonyesha matumaini. Haya, ukiangalia ya herufi zilizoandikwa anwani, unaona ni ndefu. Kisha kuna kile kibao cha kitengo cha kuondoka, immigration na immigration. So hii ni immigration out. Alafu kulikuwa na ndege mbili. Alafu kisha kuna uwanja wa ndege. Kisha kuna majumba kuonyesha maendeleo.
Alafu ukitazama kwenye plabu, Zingo na mama yake wanakimbilia ughaibuni kufuatia mzozo wa kikabila katika nchi yao. Huko ughaibuni wanakabiliwa na matatizo mengi. Zingo anafanya bidii kuyakabili licha ya umri wake mdogo. Hata hivyo, kinachomstaajabisha na kumhuzunisha ni kuhusishwa na baba yake ambaye anatuhumiwa kuwa mhalifu wa kivita. Zingo anabaguliwa na wenzake lakini anapiga moyo konde na kuendelea na masomo yake ambayo sasa yanampa matumaini ya kuyageuza maisha yake ya karaha kuwa ya furaha. Hii ni hadithi ya huzuni inayofunua makovu ya mizozo ya kijamii, hasa mizozo hiyo inavyoathiri vijana wadogo. Alafu tunaambiwa kwamba Profesa John Habwe ni mhadhiri wa chuo kikuu, mhadhiri wa Kiswahili katika chuo kikuu cha Nairobi, the UN. Alafu Habwe ni mwandishi wa hadithi aliye na uzoefu mkubwa. Ndio blab. Hapa tunajiuliza Zingo ni nani? Mamake alikuwa nani? Babake ni nani? Walikuwa nchi gani na wamehamia nchi ipi? Alikuwa na umri upi alipo gura nchi yao na kwenda nchi nyingine? Okay, ukiangalia kwenye plabu tunapata dhamira moja ya mwandishi. Mwanzo, dhamira ni lengo au nia ya mwandishi. Na tukiangalia dhamira ya mwandishi Mshale wa Maisha, yani John Habwe, alikuwa na lengo la kumulika athari ya vita vya ukabila, pia kutoa mwanga wa umuhimu wa amani na utangamano baina ya jamii mbalimbali, pia kudokeza athari ya matendo maovu ya wazazi katika maisha ya watoto wao haswa kimasomo. Naona Zingo anabaguliwa kutokana na matendo maovu ya babake ambaye alikuwa ni Kadurenge mla watu. Pia kumulika dhiki wanazokumbana nazo wakimbizi haswa watoto mayatima. Pia kuonyesha ukosefu wa matumaini na uvumilivu wa wanawake wakati mume ana shida na hawezi kuwajibika. Sita, kuonyesha ama kudhihirisha kuwa siku za mwezi ni 40. Tunaona kwamba Kadurenge ambaye alikuwa ni mla watu mwisho aliweza kukamatwa alipokuwa mwanamgambo. Pia Deno alipojihusisha na uhalifu alikuwa miongoni mwa wale 60 ambao walichukuliwa korokoroni ili waweze kufunguliwa mashtaka. Hivyo ukiangalia unapoandika dhamira lazima pawe na kitenzi. Tuseme kumulika, kutoa, kuonyesha, kudhihirisha, kusadikisha na mambo kama hayo. Unaweza tumia methali kuonyesha dhamira hiyo au unaweza tumia baadhi ya maudhui ambayo yanajitokeza. Kwa mfano tunaweza sema kuonyesha nafasi ya dini katika kuliwaza. Naona mtu kama Zingo anatumia dini, anapiga dua, ndio afanya toba kwa ajili ya mwana wake. Na tukiangalia ufaafu wa anwani, hapa tunaangazia ikiwa mwandishi aliweza kuthibitisha ama kudhihirisha, kuthibitisha kuwa ile anwani inafaa kisa chenyewe. Na kweli tunaona kwamba anwani Mshale wa Matumaini unaafiki yale ambayo yamo katika novela ile. Na tunavyojua novela huwa ni kazi ya fasihi ambayo urefu wake uko baina ya hadithi fupi na riwaya. Kama hii ilikuwa na kurasa 62.
Ingekuwa ni hadithi fupi zingekuwa labda 16, mingi zaidi. Riwaya zinaweza kuwa hata 1000 na kadhalika. Haya, tukiangalia ufaafu wa anwani ya kwanza, msimulizi kukiona kitabu cha John Kimale chenye anwani Mshale wa Matumaini na kisha kukibeba. Naomba kwamba akawa ameanza kukisoma, alikuwa anasoma polepole. Kisha kuna jambo la pili, wakimbizi wa ukabila kuwa na matumaini ya kufika Gera, walikuwa waamini wangepata auni. Hivyo waliona ule ukiwa ni mshale wa matumaini. Jambo la tatu, mshale wa matumaini ulikuwa umewafuma wote wale waliokuwa wakielekea Gera. Pakiwemo hata Bi Zulu ambaye ana matumaini ya kufika mpakani Gera, lakini kwa bahati mbaya aliweza kuaga dunia. Pia kuna Kuomba Mungu wakitumai kuwa wanakijiji wa Mokowe kule mlimani wangewaelewa na kupata mahali salama pa kupumzika. Na kweli wale wakimbizi waliweza kupata mahali pa kupumzika, wakakirimiwa na wanakijiji wa kule wakiongozwa na mzee wa kijiji. Na huo ukawa ni mshale wa matumaini, angalau wakapata mahala pa kulala. Ijapokuwa waliamshwa asubuhi na askari wa chifu, lakini angalau waliweza kupumzika wakala. Alafu kwenye ndoto Zingo anaomba Mungu amfundishe na kumwelekeza jinsi ya kuchagua maisha. Alafu tunaona mwisho kuna mshale wa matumaini. Bwana Mzee Msambale kumhimiza Zingo kusoma, ndipo afikie lengo lake la kuwa mwanasheria. Na kweli kutokana na kile kisomo chake alikuwa akisoma, licha kwamba wengine walikuwa wakimdhihaki, tunaona kwamba aliweza kusoma na akapata ule ufadhili. Halafu kuna Mzee Msambale kumhakikishia Zingo kuwa angemfadhili. Kumbuka kwamba Zingo alikuwa anataka aache shule pindi mamake alipokufa, lakini Msambale anamwambia kwamba atamsaidia angalau asiweze kuteseka shuleni na kule nyumbani. Huo unakuwa ni mshale wa matumaini, angalau Zingo hakuacha shule eti anaenda kusaka chapaa. Aha. Pia kuna matumaini. Pia mama kupata afueni pale ambapo alianza hata kutembea, poweza kuamka na kula. Kumbuka kuna wakati alikuwa mgonjwa sana hadi ikawa Zingo anaenda shuleni anamwachia Deno kumshughulikia mamake. Na mamake ambaye alikuwa akiugua wakati mwingine hata hangeweza kutoka kitandani. Hivyo basi ile siku alikuja kutembelewa na Mzee Msambale, naona kwamba alikuwa amepata afueni. Hiyo inakuwa ni mshale wa matumaini. Mshale wa matumaini ya siha. Je, kuna kitu ambacho nimeweza kuacha nje? Pia Zingo kuota ndoto iliyompa matumaini. Anakumbuka kwamba huenda mamake angekuwa angeshiriki vipi. Pia Johari katika Kile kitabu cha Mshale wa Matumaini zinampa Zingo matumaini ya kujikaza masomoni na kila hatua ya maisha bora. Kwa mfano pale ambapo sema kwamba jambo lolote hutendeka iwapo mtu ataamua kulifanya. Kufikia hapo, imekuwa ni nahodha wako Bi Kerubo. Subscribe, share na kulike. Pia uweze kucomment hapo chini jambo ambalo unaona linafaa liweze kuzingatiwa. Hadi wakati mwingine, kwa heri.